Wallahi, baadhi ulama wa tarbia wasema ukimuona mtoto amekataa kuitikia unalotaka wewe kumwambia alifanya akakataa, mshukuru Mwenyezi Mungu kuwa mtoto wako ana good personality, ana shakhsia kawia. La kufanya hapa ni kumuuliza, mbona nimekuamrisha hili mwanangu hukufanya? Sikiliza jawabu, ndio utapata kujua fikra zake. Lakini wewe kabla hujauliza wachukua kikoto, wamchapa, wamchapa, wamvunja ile shakhsia yake. Haya ndio mashtaka ya Yusuf alayhi salam.
Twakizingatia
Iwaota ndoto, mtoto mdogo iwaota ndoto. Kitu cha kwanza aenda kwa baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara li sajidin, yani mimi nimeota ndoto tu. Hakuona mtu yoyote wa kumweleza, kwanza nakimbilia baba yake. Je, watoto wetu wanayo nafasi hiyo kwa wazazi wao kwenda kumwambia mzazi wangu, mimi sio kuwa nimeota kweli kabisa, kuna mtoto wa kike nampenda mimi na nahofia mimi nitakwenda kufanya dhambi, baba yangu nataka unisaidie. Biri vijana wa leo kama watakuwa na uhusiano huo na wazazi wao, hata wakitaka kuoa, mtoto wa kiume humwendea mama akamnong'oneza kwenye sikio, kisha mama ndo akaenda kumbembeleza baba, una habari fulani sasa hivi na yeye ataka kuoa. Kwa nini mtoto asiweze kumkabili baba yake? Udikteta. Kumbuka hilo la kuwalaumu, mbona mwala mugoka, mbona mwala marungi, mbona nyinyi mwavuta bangi, mbona. Hatutaki kujua sababu iliyowapelekea hapa. Barobaro wa miaka 25 hajaoa, barobaro wa miaka 25 hana pato, asubiri nyanya yake na mama yake apike viazi aende akale, yuwapitiwa na masaa 24, akili yake imechanganyika, aona afadhali ende ugheabuni, akivuta bangi asikutambue hata wewe ni mzazi wake pia. Ukapita Sheikh Nyute za mtoka, aona ile ndio afadhali. Sisi hatutaki kujua sababu ni nini. Mwalimu kwenye mimbar ataanza kuwalani, mzazi nyumbani atamfukuza, barabarani watu watampeza, akaenda msikitini kuomba atafukuzwa, lakini hakuna anayekaa na yeye kumuuliza hasa kilichokufikisha hapa ni nini. Sasa ulimwengu wa leo sisi ile halali twaigandamiza, vikwazo mpaka uje na maziwa, uje na kilemba, wafanya kazi gani, ni kabila gani, nywele zako ni koto au ni singa, umetokea wapi, una shahada gani, mahari sijui kifanicha. Yani mpaka kijana anasema sasa wacha twende kule kule walivyosema magharibi, na haja gani ya tabu hizi? Hizi shida zote ni za nini? Huyo huyo binti yao wanayemfanya kwamba ndi sanamu la dhahabu likipanda bei kila mwaka, mimi nitampata kupitia social media tu, ni kutafuta namba yake, ni chati naye, tutumiane mapicha, tutumiane mavideo, na wallahi alazim utaona leo mimba za haramu zimeenea, ugirlfriend, uboyfriend. Tutatafuta sababu nini? Sababu ni sisi wenyewe tumechangia kama wazazi wa pande zote. Vijana enda kwa shekhe wake, shekhe yule matatizo yote yaliyomzunguka yeye hayaoni, amwambia yule kijana ambaye yeye ajua huyu atafuta hidaya, huyu atafuta uongozi, na kutahadharisha, shekhe fulani usimsikilize, astaghfirullah alazim. Anamwambia usile marungi, usende baa, usifanye mambo shekhe fulani. Yani mashekhe wamekuwa maadui kama wale paka wana sadaka wasiopendana, maadui wao kwa wao, bila kufahamu kwamba hilo athari yake inawafikia vijana. Anamwambia, anamjaza shekh fulani usimsikie, shekh fulani usimsikie, shekh fulani, kitu ambacho huyu shekhe amekisahau. Amesahau kwamba na yule shekhe wewe unayemtaja yeye pia ana wafuasi wake. Sasa na yeye kule shekhe naye awaambia, yule ndiye mpuzi kabisa, msimfuate kabisa, hata salamu ukimwona msimpe. Sasa kunajengeka chuki baina ya shekhe na shekhe na shekhe na wale wafuasi wao. Sasa nijibuni nyinyi, haya matatizo aliyesababisha nani, watu au mashekhe? Vijana walalamika juu ya hilo. Nne, khutba ngapi? Khutba 12 aeleza upotofu wa watu wa tablighi. Upotofu wa watu wa tablighi, wameelekeza watu wakalewe, wameamrisha watu wa kazini, wamewatoa watu kwenye madanguro ama wamewapeleka watu kwenye madanguro, wamewatia watu msikitini ama wamewatoa watu msikitini. Yeye anaweza kuona hiyo ni ishu, na Waislamu 500 wote wakakaa kwenye khutba hizo wakamsikiliza, asiweze mmoja kwenda kumwambia baba, Hapa tuna madanguro yamejaa, hapa tuna walevi, vijana kwenye mukhaddarat. Nyinyi wenyewe mashekhe hamuelewani. Ya akhi, tuachie hizi khutba za kutia chuki balaa hapa. Lakini wallahi ataachwa hivyo hivyo, na watu watakuja kila juma wasikilize, na wakitoka pengine baadhi yao wawape mkono. Anajenga chuki, watu waone jamaa tabligh ni watu wabaya. Ni haki hii? Ndio Uislamu? Kwa hivyo hili ni tatizo lingine na changamoto wanaokumbana nao vijana. Kwa ufupi nitasema vijana wamechanganyikiwa kwa miamala ya mashekhe na tabia zao zilivyo, wamekuwa hawajui Uislamu wa kweli ni wa nani.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Qala Allahu azza wa jalla: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.